Kwa kazi yetu sisi kama kamati tulikuja kushuhudia na kuona kwa macho yetu kwamba je, wanachosema kwenye maandishi ndio hicho ambacho kiko kwenye saiti. Kwa haraka haraka tumepitia kuanzia chanzo wanakochukua maji kutoka kule Ziwa Victoria, mitambo mbalimbali iliyofanywa kazi mpaka hatua ya mwisho namna wanavyochakata haya maji ili yaweze kusafirishwa kwenda kwa wananchi. Kwa macho ya kawaida, kwa utaratibu wa kawaida tumefurahia sana namna jinsi wanavyofanya kazi hapa. Lakini hatuwezi kutoa maoni ya moja kwa moja ya thamani ya fedha hii mpaka tutakapoenda mjini kwenda kukaa kikao. Kwa utaratibu wa kamati yangu huwa tunakaa kikao, tunasikiliza maoni ya CAG, tunasikiliza maoni ya management, tunashauriana, ndipo pale tunaamua kwamba huu mradi una tija, una thamani na unaonyesha uhalisia wa fedha iliyokusudiwa ambayo ilipitishwa na Bunge. Kwa sasa hivi kwa macho ya kawaida, kwa tulichokiona kinavutia na kinafurahisha.
Leo wameweza kutembelea chanzo na kuzunguka katika maeneo mbalimbali ya utekelezaji wa mradi huu na wameona kazi kubwa ambayo imefanyika, ambayo ni kuweka miundombinu sahihi na ya kisasa kwa ajili ya kuweza kujenga, kwa ajili ya kuweza kupeleka huduma ya maji kwa wakazi wa Mwanza. Kwa hiyo hivi sasa kwa kifupi kama mlivyoona, wamesema wameridhishwa na kazi ambayo imefanyika na mradi umekamilika katika vipengele vyote kwa 100% na uzalishaji unakwenda sasa kulingana na usambazaji unavyokwenda, na tunatarajia kwamba hivi ambavyo tunaendelea kuboresha mifumo ya usambazaji maji, basi tutakwenda kufikia wananchi wengi zaidi kadiri ambavyo mradi ulitakiwa umefikia. Kukamilisha chanzo ni jambo moja na kujenga miundombinu ya usambazaji maji ni jambo lingine, lakini ipo mikakati ya kuweza kuboresha huduma za maji kwa maana ya kuongeza mtandao. Hivi sasa kwa mfano tumemaliza awamu ya kwanza, tunaelekea ukingoni mwa awamu ya kwanza ya mfumo wa kuboresha mfumo wa usambazaji maji, na hivi karibuni tutaanza awamu ya pili, lakini hii ni usambazaji kwa utaratibu wa mamlaka. Itambulike kwamba mahitaji yetu ni lita milioni 172, lakini baada ya kukamilisha chanzo hiki tuna uwezo sasa wa kuzalisha lita milioni 138. Kwa maana hiyo bado kuna nakisi kidogo ambayo lazima tuifanyie kazi.
Mradi huu mpaka sasa hivi hapa ulipofikia, kwetu sisi tunaotarajiwa kupatiwa maji ikiwemo wilaya ya Magu kwenye mji wa Kisesa pamoja na Bujora, tunayo matumaini makubwa kwamba sasa wananchi wetu wanakwenda kupata maji safi na salama. Na tumejifunza kwamba mradi huu umedizainiwa kisasa kabisa kidijitali. Ni mradi ambao unatoa maji safi mno kuliko vyanzo vingine, chanzo kingine ambacho kimekuwepo hapa Mwanza. Kwa hiyo kwangu kule Magu sasa hivi kupitia mradi huu wanajenga tenki la lita milioni 5 kwa siku ambalo litatosheleza mji wa Kisesa pamoja na Bujora. Hata hivyo, kabla ya tenki hilo kukamilika, kuna mradi wa Quick Win, matokeo ya haraka, ambao mkurugenzi wa MWAUWASA Mele ameuanzisha wa kupata maji moja kwa moja kabla ya mradi mkubwa ambao tunatarajia ulazaji mabomba ambao uko kwenye hatua za manunuzi na wakati wowote anaweza kupatikana mkandarasi. Kwa hiyo wananchi wa Kisesa na Bujora bado wana shida kubwa ya maji, pamoja na mradi wa matokeo ya haraka sasa, lakini bado tunatarajia tuwe na ule mradi mkubwa wa lile tenki kubwa pamoja na ulazaji wa mabomba mapya kwenye mji huo wa Kisesa. Mji wa Kisesa population yake Kisesa na Bujora inatarajiwa kuwa zaidi ya 100,000 kwa sababu ni eneo ambalo wahamiaji wengi kutoka Mwanza wanahamia kule. Kwa hiyo manufaa makubwa tutayapata baada ya kukamilika ulazaji wa ukamilisha tenki na ulazaji wa bomba. Kwa hiyo kwa sasa tunapata maji kidogo kwa sababu ya kuhakikisha tu kwamba wananchi hawapati adha kubwa sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa namna ya pekee ambavyo anaendelea kutoa fedha kwa ajili ya kukamilisha miradi hii ya maji.
Huu mradi kwa kweli kama unavyosema unavutia, kwa kweli unavutia. Kulikuwa na changamoto nyingi sana, lakini kutokana na umahiri wa rais wetu Samia Suluhu Hassan Ametoa pesa nyingi na ameongeza ili mradi huu ukamilike. Kulikuwa na shida sana ya maji kwenye mkoa wetu wa Mwanza, hususan Ilemela na Nyamagana, Misungwi mpaka Magu. Lakini kwa mradi huu kama utakamilika vizuri, tayari shida itakuwa imepungua. Na tunashukuru sana, mtambo umeshaanza kufanya kazi, ingawa sio sana, bado tunajenga matenki kwa ajili ya kusambaza. Kwa hiyo wanakamati, tunashukuru sana kwa kuja kuangalia huu mradi. Nyie ndio chombo chetu muhimu cha kutusemea hata bungeni. Kama tutahitaji kitu chochote, mmeona kwa macho na mtaenda kukisemea. Tunawashukuru sana, karibuni sana. Ahadi tulionayo kwa pesa hii tuliyopata, mradi umeshakamilika. Tatizo lilikuwa umeme. Umeme ndio ilikuwa tatizo, na matenki bado mengine hayajakamilika. Lakini kufikia mwezi wa 6 tuna uhakika kwamba maji yatakuwa yamefika kila eneo la mji wa Mwanza pale yanatakiwa kufika.